Ni furaha, ni faraja na ni fahari, sababu unapozungumza kitu ama unaposhughulikia kitu na unagundua kwamba kimetambulika, kikaheshimiwa, hata wewe unajiona kwamba umeheshimiwa. Lakini unaposhughulikia kitu alafu kinapuzwa, unaambiwa hakifai, kwanza hata tunataka kukiua, unaona ni kama wewe pia unauawa. Kwa hivyo kwa sisi wapenzi wa Kiswahili tunaona ni kama tumetambuliwa, tumeinuliwa. Sababu kitambo mtu alipokuwa akizungumza Kiswahili alikuwa anaambiwa hiki Kiswahili kitakupeleka wapi? Kitakusaidia na nini? Hakuna anayependa, hakuna anayejua, sijui hata kwa nini unang'ang'ania. Lakini baada ya kutangazwa tarehe 7 mwezi wa 7 kuwa ni siku ya kusherehekea Kiswahili, basi tumefurahi. Lakini furaha yetu isibakie kwenye sherehe tu, tuendeleze Kiswahili zaidi ya hapo, kwa sababu ni kitu ambacho kimeshaonekana kwamba kina thamani kwa taifa pia hivyo hivyo. Wakati nchi ilikuwa inafikiria kwamba Kiswahili si kitu ambacho kina manufaa, manufaa yameshaonekana, faida imeonekana. Kwa hivyo nchi iko kwenye mstari wa mbele na kuheshimiwa sawa na lugha nyingine.
Wamezungumza watu wakasema kwamba kunahitajika tena kwa dharura kuwa na baraza la Kiswahili la Kenya. Wewe unahisi kwamba muda umefika au bado hatua, na je, hatua hizo zinafaa kutimizwa lini?
Swali likijibiwa na swali huwa na uzito zaidi. Baraza la Kiswahili la kufanya nini? Tayari Kiswahili kimeshasanifiwa. Tayari kama ni mabaraza yapo. Kuna baraza la Kiswahili Tanzania, kuna baraza la Kiswahili Zanzibar, BAKIZA, baraza la Tanzania ni BAKITA. Sasa Kenya bado tunahitaji baraza la nini? Kwa hivyo hilo ni swali ambalo linaweza tukapatia sababu maalum ya kupigana ili na sisi tuwe na baraza. Lakini kama lugha ya kuchelewa ulivyoulizia, wakati hao wenzetu walipokuwa wanaanzisha mabaraza ya Kiswahili, tulikuwa wapi? Mbona hatukuanzisha tangu tulipopata uhuru? Kwa hivyo swala la baraza la Kiswahili katika nchi ya Kenya ni kitu ambacho kimechelewa sana, lakini bado kikianzishwa leo na kiwe na sababu na kazi maalum ya baraza lenyewe, basi tutasonga mbele. Muhimu tushikane na tushirikiane na wenzetu waliotangulia, tufike kwenye safari na kwenye malengo.
Basi unaweza kukubaliana na wale ambao wanasema basi kunafaa kuwa na baraza la Kiswahili la kimataifa?
Kama baraza litaongezea, litachangia ukuaji wa Kiswahili, liwepo. Na kama baraza litakuwa baraza jina tu bila kuongezea chochote, afadhali tukae bila baraza na Kiswahili kiendelee.